Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Kwa sasa baada ya kuwa ametoka hospitali, mgonjwa tuseme ye mwenyewe Profesa Jay, sisi kama familia tumempeleka eneo maalum kwa ajili ya recovery. Unajua kwa kipindi ambacho ameugua kwa muda wa siku zote hizi 127, mtu aliyekuwa amekaa tu amelala tu ICU kwa kipindi chote hicho, uwezo ukatoka ukaenda moja kwa moja tu nyumbani, unaona. Kwa hiyo huwa kuna hizi rehabilitation center ambazo mtu anaweza akawa pale akapatiwa uangalizi maalum kwa kipindi hicho ambacho ana recover. Ile huwa ni muhimu sana, inasaidia kumpatia mtu recovery. Ni therapy anapata mbalimbali. Kwa hiyo yuko katika eneo maalum kwa ajili ya uangalizi huo, na pale ambapo sasa wale watu wa eneo hilo la uangalizi wakiwa wamejiridhisha kwamba sasa anaweza akaenda nyumbani kabisa, basi tutawataarifu tena kwamba sasa yuko nyumbani, na mtu yeyote ambaye anaweza kujisikia kutaka kuja kumtembelea, kumpa pole, basi tutawaambia ili kusudi afike nyumbani kuweza kumuona na kumpa pole.
Kiufupi yuko sehemu salama, ila muda inategemea, mambo ya Mungu ni mengi. Unaweza ukasema mwezi, ikakaa wiki moja akawa ameshapona akaja hapa. Kwa hiyo muda ambao atachukua pale, kama ataendelea kuwa pale au atahamishwa tena sehemu nyingine, lakini kwa sasa yuko sehemu ambayo ni salama zaidi, na atakapokuwa tayari ama sisi tutakapokuwa tayari, basi mtasikia kitu kingine. Kiukweli kwenye suala zima la uuguzi, yani kiafya, 100% serikali ili take over. Vitu ambavyo tulikuwa tuna deal navyo ni sisi wenyewe, make sure tunafika hospitali, make sure tunaleta chakula na vitu vingine vidogo vidogo, kuna supplements, manini, kuna vitu vingi sana ambavyo it's not only dawa na kila kitu, lakini kwenye sehemu nzima ya dawa, sikulala, sikufanyaje, vitu vyote ambavyo unahisi kwamba hospitali vinaweza kuhitajika vilikuwa covered na serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Na ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kumshukuru hasa Rais Mama Samia kwa kufanya hivyo, kwa kutufanyia utu huo, kwa sababu si jambo rahisi, sio jambo rahisi kwa kiongozi wa nchi kama rais kuweza kusema kwamba naomba niseme namtibu sasa serikali kupitia mimi rais na tutamtibu msanii. Sio kitu rahisi. Nadhani hata nyinyi wenyewe ni mashahidi kuona hili jambo kutokea katika nchi yetu ni mara chache. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake yote kwa ujumla kwa kuweza kumgharamia gharama zote za matibabu ya Profesa Jay mpaka jana alipotimiza siku ya 127 kutoka hospitali. Gharama zote zilikuwa zimelipwa na serikali.
Swali lako lina ukakasi, lakini unajua ugonjwa ni privacy ya mtu. Sisi tunaweza tukatamani kuzungumza, lakini mwenyewe labda hakutaka, au sisi tukakataa, lakini yeye akaamua kuja kuzungumza. Nadhani tuliache kwanza privacy.
Yes.
Kama ikitokea mtajua. Muhimu ni kwamba alikuwa anaumwa na sasa anaendelea vizuri.
Yeah, unajua ni kitu ambacho Watanzania bado hatujakizoea sana pale ambapo mtu anakuwa anaugua maradhi, tumekuwa tukipenda kujua maradhi yale anaugua ni kitu gani. Lakini labda ni kitu ambacho kwa sasa hivi watu wanatakiwa utamaduni huo ubadilike kidogo. Unajua mtu anapokuwa anaugua, ugonjwa wake ni siri yake yeye na daktari anayemhudumia. Kwa hivyo sio professional sana, yani sio kwenye ethics za kitabibu. Tutakuwa tunavunja ethics za kitabibu kusema kwamba na tutakuwa tunaingilia privacy yake mgonjwa au privacy ya Profesa Jay kuanza kuzungumzia maradhi yaliyokuwa yanamsumbua ni yapi, lakini kama mtaweza kutuvumilia kwa sababu hiyo ni privacy yake, na sisi tunaheshimu privacy yake kama familia, na tunaomba na nyinyi pia mheshimu privacy yake. Lakini pale ambapo atakuwa yeye mwenyewe sasa anaweza kuongea na vyombo vya habari na mkamhoji hilo swala, akijisikia kuambia nini hasa kilichokuwa kinamsumbua, basi atawaambia yeye kwa consent yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi naona tuweze kuheshimu tu, hiyo ni Ni privacy yake, hatuwezi kuzungumzia magonjwa ya mtu, maradhi yake kwa umma wa watu, inakuwa tunakiuka utu na ethics za kitabibu.
Sawa, nadhani tuulize swali la mwisho kwa sababu ya muda.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Anaongea na akili yake iko 100%. Yani hamna kitu ambacho amesahau ama hafahamu. Na hata wewe ukitokea na uhakika anaweza kukumbuka kama mshai kukutana.
Yes.
So iko very very fine kwenye sekta hiyo, lakini kwa sababu amelala muda mrefu, viungo vya binadamu, hata wewe ukilala siku mbili utaamka unaumwa kwenye sehemu za mwili wako. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo tunapambana kuhakikisha amekuwa stable na lishe, unajua tena. Kwa sababu akiwa akitumia dawa sana, lakini otherwise yeye kama yeye kiafya yuko vizuri.
Yeah.
Yasin.
Kubwa tuendelee tu kuwaombea,
Yes.
Kuna vitu gani viwili vitatu labda ambavyo kila siku anakuambia the place ambavyo anavimisi huko mtaani?
kumwombea.
Anamiss kila kitu. Anamiss kila kitu. Lakini ukimtajia watu wake ambao akitaka kuwasikia kwenye masikio yake anafurahi. Yaani anasema da, fulani pamoja sana, msalimie sana. Ana feel kila mtu, kila mtu anamkumbuka. Na uhakika siku akija akakaa na nyinyi hamtaamini kwamba huyu ndio Professor Jay ambaye ameumwa kwa siku 127. He is very fine.
Yeah.
Muhimu tu tuendelee kuomba vitu vidogo vidogo viendelee kukaa sawa ili mje mumuone mtu wenu. Next time tukija hapa tuwe team nzima ya Professor Jay pamoja na yeye mwenyewe.
Yeah. Na aendelee kuwapatia burudani ya mziki bana, kwa sababu najua kiu ya Watanzania ni kuendelea kumsikia Professor Jay akiwapa burudani ya mziki. Kwa hiyo tuendelee kumwombea kama alivyosema shemeji yangu, aweze kurecover kwa haraka, ili aweze kuendelea kuwapatia burudani.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.